Mkurugenzi, njoo hapa. Kwenye halmashauri yako sekta moja ya afya kuna ubadilifu wa fedha zaidi ya milioni 600. Watu wamekula, ziko wapi? Nao watu wako wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kuna tuhuma za ubadhirifu. Sisi kama halmashauri, hatua tuliyoichukua ni kutoa taarifa.
Wako wapi na hatua gani zinachukuliwa?
Swala hilo lipo chini ya vyombo, lipo kwa jeshi la polisi.
OCD, njoo nipe taarifa hapa. Ni hela za hao wananchi wataka kujua. Kuna 152 na kuna milioni 330 na ngapi?
33 na 800.
Ziko wapi na wahusika wako wapi?
Wamuhusika wa kwanza kabisa ambaye ni ndo alikuwa mhasibu msaidizi wa hivyo vituo takribani 8, huyo muhusika amekimbia na haonekani, ila wengine wote wameshahojiwa.
Muhusika ambaye ni mtumishi wa umma amekimbia na haonekani kwa milioni 330 na kitu.
Ndio.
Hivi hivi anakimbia. Alikuwa na cheo gani?
Ni mhasibu msaidizi.
Kwa hiyo tumeshindwa kumpata mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi tunajitahidi, tunaendelea kumtafuta, jeshi la polisi linaendelea kumtafuta.
Alikuwa peke yake anayekula hizi hela.
Kwa uchunguzi tuliofanya tumejaribu kuhoji watu wengine wote akiwemo DMO pamoja na mkurugenzi, wote tumeshaandika maelezo, lakini yeye mmoja ndio amekimbia.
Kama wale mnaowahoji ni sehemu ya huyo mmoja aliyekimbia, atapatikana kweli?
Tutampata, tunaendelea na juhudi za kumtafuta, tutampata mheshimiwa.
Lini? Lini mtampata?
Atapatikana kwa sababu hao wengine tunaendelea nao na
Na utaratibu wa kiuchunguzi, watu wanaochunguzwa wanakuwa bado wako kwenye majukumu yao. Kuna mtu wa utumishi hapa, tusaidie. Chukua microphone. Tusaidie kwa taaluma yako. Ni afisa utumishi wa wapi?
Ndio. Arusha DC.
Sogeza tu microphone mama.
Sawa.
Arusha DC.
Ndio.
Utaratibu wa kiuchunguzi unapotuhumiwa ukoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watu wanapotuhumiwa, cha kwanza tulichofanya tumewaandikia barua watupe maelezo ndani ya siku 7 ili tuweze kujua sasa taratibu nyingine ziweze kuendelea.
Haya, siku 7 zimeisha, hazijaisha? Namfahamu, taarifa zote nazo. Ili kablasha lote lina taarifa zenu. Na kila mtu namjua kwa sura yake, na ndio maana hoja yangu moja kubwa nasema uongo staki. Siku 7 zimeisha, hazijaisha?
Siku 7 hazijaisha mheshimiwa.
Hazijaisha.
Ndio.
Mpe microphone hii. OCD. Ni OCD.
kusikiliza.
Umeanza kuchunguza lini?
Nimeanza kuchunguza takribani wiki kama 3 zilizoisha.
Aya, mpe microphone mtu wa utumishi. Siku 7 zimeisha, hazijaisha?
Mheshimiwa, wakati tumewaandikia barua siku 7 hazijaisha.
Kwa wakati mnawaandikia barua siku 7 hazijaisha.
Ndio.
Kwa hiyo uchunguzi umeanza kabla ya kuandikiwa barua kutoa maelezo.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo maelezo ni ndani ya uchunguzi wenu au ni nje ya uchunguzi wenu?
Kwa maelezo ni ndani ya uchunguzi wetu mheshimiwa.
Kwa hiyo nyinyi mnachunguza tofauti na polisi.
Hapana. Baada ya
Wao wana wiki 3 wamesha tangu waanze uchunguzi. Nyinyi mmewaandikia bado siku 7 hazijaisha. Mwananchi wa kawaida akisema mnalindana atakuwa amekosea. Mi tunajifunza, si ndio? Mimi nilikuwa likizo miaka 3 na miezi 6. Inawezekana nimepitiwa baadhi ya mambo. Askari wetu anasema wana wiki 3 wanaendelea na nini? Kwa sababu mimi taarifa za hata huyo wa milioni 33 najua. Hapa kuna milioni 100 na kitu 50, kuna milioni 330, kuna milioni 33. Ni mtandao huu, ni mtandao wa sekta moja tu ya afya. Na una vituo 14. Kwenye huu mtandao mmoja unaokula hizi hela wa milioni 152 ni vituo 8. Huu mtandao wa pili wa milioni 300 ni vituo 6. Na ni sekta hiyo ya afya tu. Hapa hatujaenda kwingine. Ona Arusha DC inavyonuka rushwa. Na ndio maana leo Wameamua kunipeleka kwenye miradi ya TASAFU. Hakuna mradi hata mmoja wa mapato yao walionipeleka. Hakuna mradi hata mmoja wa pesa zinazoletwa Daktari Samia walionipeleka. Wamenichengesha, wananipeleka mbali kilomita 60, wananirudisha, wananipeleka kule juu nikaangalie nyumba ya mwalimu ili hapa katikati nisione kinachoendelea. Watakula spana mpaka watanyoka. Alafu hapo Makonda anaambiwa uwabembeleze. Tutakula vichwa tu, si ndio? Sasa afisa utumishi, jambo la rushwa tuko serious. Tuko na wala hatuna utani. Rushwa ni kansa. Rushwa inaangamiza haki za watu. Milioni karibia 600 hizi. Na kwa taarifa yako, najua huu mtandao ni mkubwa na hujaishia hapa, kuna wakubwa wengine wanahusika. Lakini tuwapate, lazima tuwakamate hawa. Na utaratibu hawezi akachunguzwa mtu yuko ofisini. Haya, mweka hazina yuko wapi? Lini hawa watu wanakaa pembeni? Na tuambie wako wangapi? Mimi orodha hapa ninayo.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mara tu baada ya kutoka hapa tutaenda kuandaa barua kwa ajili ya kukaa pembeni ili tuendelee na uchunguzi mwingine ambao wanaendelea nao polisi.
Wako wangapi?
Asante. Walioko makao makuu wako wawili ambao bado ndio saba, wawili ambao tunapata majibu yao pamoja na wa vituo wapatao 13.
DMO yuko wapi? Na wewe uko kwenye orodha?
Yupo.
Upo. Sasa hawa ni effective. Kwanza sasa hivi hapa wameshasimama kazi. Polisi mnaanza kazi yenu effectively. Nataka ndani ya siku 7 tupate report. Hakuna msalia mtume kwa mtu anayetuhumiwa na rushwa. Upande wa polisi mna mambo ya forensic. Kuna signature zimewekwa, kuna hundi zipo, cheki zilizotengenezwa, kuna benki ilikuwa inahusika kuwalipa, mnyororo wote. Hata kama kuna mtu yuko mbinguni, nitapiga magoti, tutamshusha hapa alipe hela zetu.